Mtazamaji wa Ebony Digital, mimi ni Mbushi Kwilasa, na teknolojia duniani kwa sasa imekuwa kubwa sana, lakini pamoja na hivyo, ukiacha mataifa mengine, hata sisi kwenye taifa letu wako watu ambao wanafanya kila jitihada za kuweza kufanya ambacho kinawezekana katika kuendana na hali ya maendeleo ya teknolojia. Leo niko katika kijiji cha Vitono na hapa ninakutana na mzee wangu. Yeye ni mtaalam na ana ujuzi ambao ameufanya. Ujuzi wake ni wa aina gani na wa kitu gani, atajitambulisha yeye mwenyewe, atatueleza kwa kina juu ya hiki ambacho anakifanya na alianzaje, ilikuwaje, sababu na nini ambacho basi ameshakifanya na kinampa nini mpaka hivi sasa. Kana sisi hapa kwa kina zaidi, simulizi hii ndefu utakwenda kusikia na kufahamu kwa undani zaidi juu ya hichi ambacho anakifanya ndugu yetu katika ubunifu wake na utaalamu wake wa teknolojia.
Mimi naitwa Laurent Kwega, yaani ni Laurent Vitus Kwega, ni mwenyeji wa kijiji cha Vitono, ni mkazi wa kijiji hiki, nimezaliwa hapa, nimesoma hapa. Labda tu nikueleze kwa kifupi sana, mimi nimejifunza tangu zamani hizi kazi. Nimefanya kazi mimi kama mimi binafsi, nimeondoka nimeenda kusoma sehemu moja inaitwa Ulete. Shule moja ilikuwa ni ya mishonari. Wamishonari wale walikuwa wanatufunza. Baadaye tuliomaliza masomo kule mwaka 1979 nilikuwa kule. Basi nilipotoka kule mwaka 1979 nikarudi hapa kijijini. Niliporudi kijijini nikawa ndo naendelea kujifunza na ujuzi mbalimbali. Mimi nina ujuzi mbalimbali. Na ujuzi huu wa kutengeneza vifaa hivi, kubadili badili kama hivi, kama hii pikipiki nilivyoibadilisha ikawa bajaji na mambo mengine mengi. Building pia naona
Hii pikipiki umetengeneza mwaka
hii sasa ina miaka 3 hapa toka nimeitengeneza.
ni hii ndio ya kwanza au ya ngapi?
Hii ni ya kwanza na ninayo ya pili sijaimaliza.
Nini ambacho ni changamoto kwenye kufanya huu ubunifu ambao umefanya?
Changamoto kwanza ni shida ya kutembea, ndio iliyonifanya nibuni chombo cha kutembelea, na pia hiki chombo kinanisaidia kwa kusafirishia mizigo mbalimbali ambayo ni ya mimi binafsi. Hata kama mtu mwingine akiniomba namsaidia, nafanyia kazi.
Na ulipoanza kutengeneza, hebu tusaidie sasa, ulihitaji nini na nini na nini ili utengeneze hiyo bajaji ambayo inatokana na
Kwanza ilikuwa ni pikipiki. Ilipokuwa pikipiki ilikuwa ni farasi ili hapa la pikipiki. Nikanunua injini. Ile farasi nalo nilinunua kama farasi ambayo ni hii chassis. Nikaja nikanunua injini, nikanunua matenki haya na vitu mbalimbali vinavyoviona humu kwenye pikipiki. Ila niliongeza uwezo. Kuna chombo moja ambacho nilikiunda mimi cha kuongeza uwezo wa ya sio injini, uwezo ya yenyewe hii, achana na injini.
uwezo wa injini?
Kuna chombo special hapa ambacho nakichonga mwenyewe naweka kwa ajili, hata kama ilikuwa inaweza kubeba labda tenga 3, kwa hiyo mimi nina uwezo wa kubeba tenga 15 za nyanya au mahindi gunia 4 kwa sababu ya hicho chombo nicho
Gunia 4 za mahindi zote, yani zile maanisha kilo 100 zinakaa.
ya kilo 100, ina maana kilo 400 hapa inakaa na ninasafiri. Kwa hiyo ndo hicho kwamba kuna chombo ambacho nilikitengeneza mimi kama mimi nikakiweka hapa kwenye bajaji. Kwa hiyo hicho kinawezesha injini kuwa na uwezo mkubwa. Ndio hivyo.
Ulipotengeneza jinsi ambavyo inaonekana, mtu akiona kwa nyuma anaweza sijui kwenye mfumo. Hebu tuambie changamoto za kupata material mpaka kutengeneza hiyo.
Ndio. Changamoto bwana sio ngumu sana, ingawa nasema sio ngumu kwa sababu kwanza inabidi uwe na mtaji. Ukiwa na mtaji, sababu mimi naelewa ninachokihitaji, ndio sasa nimepata kwa njia ya hawa wanunuzi hawa wa scraper. Wanaponunua hao scraper, mimi nanunua. Kwa mfano hapa nimenunua hayo marimu, naona mikasi hiyo, mikasi ya pikipiki miwili na rimu zake hizo, na haya machuma haya mabomba haya, nikawa naunda mwenyewe, nikapata mapipa kama hapa ndani hili ni pipa hili Kwa hiyo na hizi henga line hizi ni henga za line za vitanda. Kwa hiyo nanunua yale mavitanda mabovu na mapipa mabovu ya chuma yale.
Vitanda ile ya zamani ya chuma.
Alafu ndo naanza kuunganisha mpaka ikatoka hivi.
Tuambie na kunufaishaje tangu umeitengeneza
Nanufaika sana. Kwanza hapa kwetu kulikuwa na shida ya maji. Nilikuwa naweza nikaenda sehemu yalipo maji, nabeba, nafikisha nyumbani sehemu husika. Na pia hata kama napeleka sehemu ya kijiji cha pili napeleka. Na uwezo wa kubeba dumu 20 za maji au 22. Ndio hivyo.
ukapeleka ukabeba.
Alafu mazao, kwa mfano mazao ya mashambani mwangu mimi nakusanya kupitia hii hapa. Naenda nabeba mazao yangu kidogo kidogo narudisha nyumbani.
Kwenye hilo wazo lako ambalo unalo, ni nini ambacho unakikosa kwamba ukisaidiwa utafanya kikubwa zaidi
Ukweli kama ninavyosema bwana mwandishi, mimi nakosa mtaji. Na uwezo wa kutengeneza vitu vikubwa lakini mtaji sina. Ningelipata mtaji, ningetengeneza vitu vingine ambavyo ungeona ni vya kushangaza zaidi ya hii hapa.
kwenye hivi hii kama hii au vitu vingine?
Hapana, vitu vingine. Vitu vingine tu.
Kwa mfano mtu anataka kukusaidia kwamba sasa nahitaji bana, mimi niko tayari kusaidia, unahitaji shilingi ngapi ili sasa huu mtaji unisaidia?
Ndio. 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 Hii hapa ili kusudi ufanye kazi ambayo itakuwa ina kwanza inalipa, mtaji inabidi ufike kama milioni 10 au milioni 20. Kwa sababu hivi vitu ni chakavu hivi. Kwa hiyo inabidi ununue vitu vipya. Unaunda kama hii bajaji unaiunda, unanunua vitu vipya. Kama mnavyoona hivi, masteering haya mabovu mabovu. Kwa hiyo nimepata tu kwa ajili ya kwenye vyuma chakavu. Lakini ukitaka uunde kitu ambacho ni imara zaidi, ina maana ununue vitu vipya kutoka dukani, alafu unaviunda. Hapo unakuwa umetengeneza kitu ambacho ni angalau kina uwezo mzuri. Naweza kikakusaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo
Vipi kwa upande wa serikali, labda ushie kukutana na kiongozi wa aina yoyote, pengine kuanzia ngazi ya chini kabisa huko mpaka pengine ngazi ya taifa?
ni kweli nimeshakaa nao. Kwa kweli nimewaeleza shida zangu, wamenipokea. Kwa hiyo labda niseme bado tu kwenye ngazi za juu, kwamba ifike mahala ngazi za juu labda zinijibu kulingana na maombi yangu. Ila
Ushakutana na nani?
kwanza hapa nimekutana na mtendaji wangu wa kijiji na mwenyekiti wangu wa kijiji. Ingawa walinipelekea taarifa kwa waheshimiwa hao, kwa mfano afisa maendeleo kata anafahamu, lakini pia kuna diwani anafahamu na wageni mbalimbali. Mimi hapa hata mkuu wa wilaya aliwahi fika kipindi hapa, nilihusika hapa kwenye mkutano, aliniuliza mambo ya kwamba umetengenezaje, nikamwambia nimetengeneza tu nisaidie. Lakini nafikiri ndio hivyo.
Kuahidi labda kukusaidia.
Hapa kuniahidi hakuniahidi, ila nafikiri anaweza akaniahidi, niseme wakanijibu kupitia viongozi wa ngazi za chini. Sababu mtu kiongozi mkubwa hawezi tu kukuahidi bwana, mimi nimeona hivi, inategemeana na roho yake.
Sasa mpaka sasa hivi hapo ambapo umeshafikia,
Ndio.
hebu mtuambie unaona nini kwenye uwezo wako na kwenye mifumo yetu pengine ya kusaidia wabunifu, unaonaje mtazamo wako, unaonaje mapokeo yapoje?
Kwa sasa kwa kweli mapokeo ni dhaifu, na niseme ukweli mbele za Mungu, mapokeo ya serikali yetu ni dhaifu, kwa sababu ingelikuwa mapokeo yanakuwa ya haraka, unaweza kuona tena kuna vijana wengine wanaibuka wenye ujuzi zaidi.
Kitu kibaya kwenye maisha kama
Nchi yetu ikaonekana ina watu ambao wana ujuzi ni wengi tu, na watu wako mitaani. Wengi wetu waliona baada ya kuona kwamba misaada hamna, wakakimbilia mijini na sehemu nyingine za nchi ya nje huko. Lakini serikali yetu ingekuwa inaweza kuwa itengeneze mbinu mbadala mapema kama wenzetu Uchina huko. Uchina wanatengeneza hata viungu tu watu wanatengeneza kwa. Sasa sisi hapa mapokeo yani ni kidogo sana. Yani kwanza niseme kama ni hakuna. Kwa sababu mtu ili ufanye kazi ya kutengeneza vitu kama hivi, pitia kwanza VETA, sijui uende kuingia kwenye ukapate kazi hizi za nini hizi. Wengine wanaingia wanasema kwenye nini sijui vyombo vya nini hivi. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Na mtu unaona kitu kikisha kutoka rohoni ili ukitoe hadharani Kionekane inachukua muda mrefu. Kwa sababu nini? Serikali yetu haina ile ya kusema kwamba mtu ameshaonesha ujuzi kama huu, ngoja tumsaidie mapema awe mwalimu kwa wengine. Na baadhi ya mambo mengine kwetu hapa hatutaenda mbali, lakini inafika mahala tunaenda mbali kununua vitu, kumbe mafundi wapo hapa. Umenielewa? Kwa hiyo shida labda tu labda zile tunaita material kama hivi sasa hivi madukani humo yamejaa material, lakini ujuzi, wanaoonyesha ujuzi tuko wachache.
Na mapokeo kwa watu wengine, kwa mfano labda wanakijiji wenzako yakoje?
Niseme ukweli, wengine wenye mioyo mizuri wanaona jambo hili ni zuri, lakini kuna baadhi ya wengine tena wanajisikia kama vile labda mimi najidai, unaona bwana. Kwa hiyo wanaona kwamba hiki kitu hata mimi ningekuwa nacho, wanafika mahali wanasema ningelikuwa na mimi nimepata kitu kama hiki kingenisaidia. Lakini kuna watu wengine tena ndio hivyo hivyo. Si unajua tena binadamu. Wengine wanakuwekea kikwazo kabisa, wewe uonekane hufai. Kwanza wewe sio fundi. Wanakutangazia mpaka na jina kwamba huyo sio fundi. Ila kama ukionyesha kitu kama hiki, yeye akishindwa anajua hapa nimeshindwa kweli, huyu fundi. Ndio hivyo.
Na kwa mfano mimi leo nikahitaji nitengenezee kama hicho ulichotengeneza wewe, utaratibu wako ukoje?
Ndio. Mimi tu nina ofisi. Nina ofisi yangu, niko pale chini panaitwa Vitono Kati. Ukifika pale ofisini kwangu tunakaa tunajaji. Nitakueleza kirefu na mapana na kutengenezea. Nina ofisi. Bwana.
Hujawahi kupata mtu amekuja anahitaji mtengenezee
Wengi. Wanaohitaji ni wengi. Ila ukiwaeleza kwamba inabidi process ziwe hivi hivi hivi, wanashindwa, ila wanatamani. Sasa uwezo hapa hapa, hata kutoka nje ya vijiji wanatamani sana.
hapa hapa kijijini, kutoka nje ya kijiji ndio? Kinachowashinda hasa nini? Gharama za material.
Gharama za fedha, yani fedha taslim, kwamba mimi nipo tayari, lakini kachukue kitu fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Unaweza ukaona gharama yake inafikia hatua hii, anaona hii hela ni nyingi. Sasa ukimwambia mtu kwamba hii sasa hivi pikipiki ukiingia dukani pikipiki mpya kwa mfano zile haujui na zingine, unaweza ukaona nyingine inafika mpaka milioni 3 na kitu, nyingine milioni 2 na. Kwa hiyo hata mimi nilitamani niingie dukani, lakini sikuingia dukani. Nilianza kununua kimoja kimoja hivi hivi chakavu hivi.
Sawa, nini sasa neno lako pengine kwa viongozi wa serikali na hata pengine wadau wengine kwenye huu ubunifu ulionao na nini ambacho watamani pengine wakufanyie ili na wewe usogee sehemu zaidi yake?
Ndio. Mimi ombi langu tu kwa wadau au serikali kwamba yani wasione kama jambo hili labda kwao wanapoliona ni dogo. Huwa wanasema hata mchicha ulianza na ni mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tunaanza kidogo. Mimi nitakapokuwa nimeonesha ujuzi huu, atakuja mwingine atajifunza kupitia mimi, basi anaweza kawa naye anajiongeza zaidi ya mimi. Kwa hiyo baadaye utakuta tunatengeneza ndege hapa. Tunatengeneza ndege zitatusaidia, na kama tutashindwa basi watatuwezesha wenzetu waliyetutangulia kwenye ujuzi huu. Kwa hiyo serikali, mimi mawazo yangu, hebu itengeneze. Kwa mfano huku vijijini wanatengeneza sehemu maalum, kama watuletea wakufunzi au wale watu wenye ujuzi watuletee, na vijana wajifunze, kwa sababu sasa hivi vijana wamekuwa wengi, ajira hamna. Kuna wengine wamesoma kabisa, lakini hakuna ajira. Lakini wakiingia kwenye ufundi kama huu, naweza ikawalipa. Umenielewa? Bwana.
Huwa unapata labda nafasi ya kuangalia labda video za teknolojia za wenzetu, kwa mfano labda watu wa China, maeneo mengine ambapo wanatengeneza vifaa vingi sana, ubunifu wao mkubwa sana.
Ndio.
Unapata nafasi ya kuangalia labda ambapo nao wanafanya kwa kupitia ujuzi wako.
Sio.
Kwa ni wewe tu unavyojiongeza na kuwaza,
Hii ni mimi tu. Hii mimi shule iko kichwani kwangu tu. Ila hivyo hamna. Sababu unavyoangalia vitu kama hivyo, kwanza inabidi uende kwenye mavideo humo, alafu uwe labda na simu kubwa kama hiyo, uwe unaangalia. Sasa mimi sina muda huo, nashinda na shughuli tu pale kwenye kazi yangu, siwezi kuwa na muda wa kuangalia vitu kama hivyo.
unafundisha vijana wengine.
Niseme ukweli, vijana wetu wamejikita kwenye matatizo makubwa sana.
Kwa nini unasema
Ninasema matatizo, vijana wanakimbilia kwenye nini? Kwenye kuangalia TV, Wanakimbilia kuangalia michezo hii ya gulugulu sijui na mabonanza kubeti, wanataka hela za haraka. Ndio shida. Unawaambia vijana njooni tukae hapa. Hata ukiwaambia vijana naomba basi mjiunge hata watano, mwende mwanzishe kufyatua tofali, maji yapo, hawataki. Hawataki. Kutwa zima wanashinda kwenye hiyo michezo ya hela hiyo, kubeti sijui kufanya nini sijui. Hawataki kwenye ujuzi, hawataki. Hii nasema hata wenyewe wapo hapa. Hawa hapa wapo, kama mimi nasema uongo waseme. Hawataki kwenda kufanya shughuli za kiujuzi zaidi.
Kwa kumaliza kabisa, sema neno lolote kwa Watanzania.
Ndio. Mimi nasema hivi, kwanza mimi hapa nilipo ni mlemavu. Nasema Watanzania waone walemavu nao ni watu kama wengine tu. Umenielewa? Walemavu ni watu kama watu wengine, ila kikubwa labda siwezi kubeba mzigo kama gunia la mahindi. Kwa hiyo tunaomba tu msaada wa Watanzania wanapoona mambo kama haya watusaidie, au wanapowaona walemavu sehemu yoyote ile, basi wawape sapota, hata kama anajua kusuka kikapu, anajua kufanya nini, lakini wawape sapota. Ndio hicho. Siku tunaweza tukafanya jambo la msingi sana kwenye nchi yetu.